Kutokana na ukuaji wa forex trading kwa upande wa East Africa kwa kasi ya ajabu sana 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 upande wa Tanzania, watu wengi sana sana wa Tanzania wamekuwa wakijiuliza hasa ni vitu gani nifate ambavyo nitakiwa nivifate to the T ili niweze kuwa successful kwa mwaka 2026 au hata 2027. Na wengi wao wamekuwa wakijiuliza labda kwa upande wa knowledge, nitaipataje knowledge? Labda nisome mwenyewe, niingie YouTube nisomee, niangalie video tofauti tofauti, au labda nitafute structured learning ambao inakuwa ni mentorship. Then kama ni miongoni mwa watu ambao labda washawahi kujiuliza maswali na haujui ni kitu gani ambacho unatakiwa ufuate kati ya self learning au structured learning ambayo ni mentorship, then hii video ni yours. Kwa hiyo make sure you stay to the end because I'm just going to break down everything that you needed to know for you to become successful in 2026 in forex trading. First of all, there are two things right now ambao vipo kwenye table, na hivyo vitu ni vile ambavyo naenda kuvidiscuss. Natakiwa usikilize kwa makini kwa sababu naenda kuelekeza jinsi gani ya kusoma mwenyewe forex, pros zake na cons zake, na pia tutakuja tuangalie kama wewe ni type wa mtu wa aina gani ndio utakiwa uwe ufollow ile nini self learning, au ni mtu wa aina gani ambao unatakiwa ufuate mentorship, then na hizo zote utazielewa. Nikianza kabisa na self learning. Self learning ni ile unakuwa unaingia YouTube, unaingia kwenye forums, unaingia sehemu mbalimbali za social media, unakuwa una collaborate, una interact na watu ambao ni traders, wengine ambao labda hawajawa successful yet. Unakuwa unaangalia videos za watu tofauti tofauti ambao ni ma forex traders. Kwa mfano unakuwa unaweza ukaangalia forex traders from Tanzania, forex traders from outside Tanzania. Kikubwa unapata vitu ambavyo unavihitaji kama ni kusoma ma support and resistance, kusoma basics za forex trading, kusoma the winning strategies zena ambazo unakuja unaanza kuzirefine mwenyewe. Yani unakuwa unasoma the missing part ambao unaiona kwamba this part is ipo na miss, hii hapa na miss, hii na miss, na hiyo itakuwa ni self discovery journey because utakuwa unaona kitu fulani sikifahamu, kitu fulani sikifahamu, unakuja tena una come across, kumbe kitu fulani tena sikifahamu. Kwa hiyo unaingia YouTube, una search, unaingia hapo, unauliza, unauliza, then you get the answers, then you start practicing. Na hiyo wage na pros zake na cons zake, na faida zake ni nyingi of course, kwa sababu hii faida yake mojawapo ni unakuwa na muda wako mwenyewe wa kujisomea, wa kufuatilia forex, kama ni masaa 2 kila siku, masaa 3, whatever the case. Alafu hii hapa hivi inakuwa ni ina cost kidogo, hela yake ambayo unaitumia kusoma ni ndogo sana, kwa sababu ni inakuhitaji tuwe na bando la kudownload video, unaingia YouTube unaangalia videos. Kwa zile video ambazo utakazoziona zile, basi hiyo ndio itakuwa ni hela ambayo utakuwa unaitumia wewe kwa ajili ya kujifunza forex trading. Lakini kitu kingine ambacho ni benefit kwa upande wa kusoma peke yako, yani unakuwa unasoma in your own pace. Hakuna mtu ambaye anakulazimisha, hakuna mtu ambaye anakupressurize kwamba leo natakiwa usome hadi tufikie level fulani, tule module ngapi, tusome labda hadi level fulani before ya kuendelea na vitu vingine. Yani unakuwa in total control of what you are doing. Kama ukisema labda kwamba mimi kwa wiki hii nitasoma support and resistance, then you will do it guys in your own time. Utasoma maybe ni evening, maybe during the afternoon, au hata kama ni asubuhi, whatever the case, it depends with your time and your money ambao unayo kwa ajili ya kununua bando. Alafu nikizungumzia upande wa cons, kwa sababu kila kitu kina faida na hasara. Hasara ya kusoma peke yako ni kubwa sana, kwa sababu kama haupo structured vizuri, haupo disciplined, then it will take long time for you to become successful na kumaster soko kwa upande wa trading, kwa sababu kwanza kabisa itakutake long time for you to become successful, kwa sababu kusoma kila kitu by your own, to discover everything by yourself, yani self discovery journey wage inakuwa ni ndefu sana, inaweza kuchukua miaka 2, miaka 3, it depends with your speed ya kujisomea. But watu wengi sana ambao wanafanya self discovery au self learning mara nyingi huwa wanakosa ile guidance, proper guidance, kwa sababu wanakuwa end up with information overload. Anaingia YouTube anakutana na mentor huyo anasema hivi, anaingia YouTube anakutana na guru huyo anasema moja mbili tatu. Unamkuta mwingine kitu ambacho anakiamini anakikosoa tena kitu kile, kwa mtu sometimes anapata anakuwa haelewi and ana become overloaded with information. Most of people ambao wanafuata hii njia huwa hawawi successful na mara nyingi huwa wana quit along the way kwa sababu wanakuwa misinformed na wanapata informations ambazo sometimes zinakuwa zinaweka wao wanakuwa hawaelewi what is are they Doing, okay? But nikija kwa upande wa mentorship, of course yenyewe ni ile ambao unaenda unaangalia mtu ambaye ana track record nzuri, mtu ambaye ashaonyesha consistency profit over time, na pia ni mtu ambaye anafundisha vitu watu wanaelewa, watu wanatoka kimaisha wanaelewa forex. Then ukishaenda kufanya mentorship yako, uka grab mentorship, you buy your course, maybe ni online au physical course. But myself na kurecommend wewe kama ni beginner na unataka kwanza uende kwenye mentorship, just nenda physical mentorship, usiende hizi za kubuy kwa online, kwa sababu hizi za kwenye online unapata vitu vichache sana ambavyo yani ni sure unapata vitu vichache of course, na hivyo vitu ukivisoma hautakuwa successful, I'm sure. Yani utaendelea tu kuendelea kupoteza pesa, make utaishia tu kujua the general overview of the forex market, na hiyo wage inatesa watu wengi sana, maana najua maybe nikitoa pesa ndo nitakuwa successful nini na nini na nini na nini, but those things never work that way. Sasa pros za kuwa na mentorship, kwanza kabisa unapunguza ile time ya kusoma, kuanzia ile time umeanza kusoma kuwa mentored hadi time level ya kufikia ile kwamba umemaster soko na umeanza kugenerate consistent profit. Inaweza kuchukua mwaka mmoja au mwaka mmoja na nusu kuwa successful kwa upande wa forex. Lakini kitu cha pili ambacho ni profit, no, ambayo ni pro ya pili kwa upande wa kuwa mentored na mtu ambaye anajua kitu ambacho anachokifanya, yani anakupunguzia makosa, unnecessary losses, unnecessary mistakes ambazo ungezifanya kama ungekuwa unafanya hiyo journey by yourself, kama ungekuwa unasoma by yourself. Yani atakupunguzia ile deadly mistakes like over leveraging, revenge trades, yani kufanya zile mistakes ambazo beginners wengi waga wanafanya. Kwa hiyo unakuwa umesaidiwa sana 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 sana. And nikija kwa upande wa hasara za kuwa mentored, kwanza kabisa ile hasara kubwa ambayo waga naiona au yani ni constraints kubwa ambayo ni cons kubwa waga inakuwa ni hela ambayo unatumia ni hela kubwa sana. Maana kumtafuta mtu akufundishe forex from the beginning to the end, uelewe what is yani I'm supposed to do hapa, ni exit, ni enter, ni manage trade yangu, afu nikipata profit nifanyeje? Yani hivyo vitu vyote, ili upate mtu akukumentor, akukufundisha kila kitu hicho, yani mafunzo yake sio chini ya milioni 1 hela za Kitanzania. Kwa hiyo unatakiwa uwe umejipanga mfukoni, na pia hii ni nzuri kwa watu ambao wanataka wapate result kwa muda mfupi. Kwa hiyo kama mambo ya hela nini na nini na nini wewe unayo na hutaki kwamba uanze kusoma miaka mingi kwenye forex ndio uelewe, unachukua mentor. Lakini hasara ya pili ya kutafuta mentor ni kwamba it depends, your success depends most on your mentor. Kama mentor wako ni mtu ambaye haeleweki, then na utakuwa mtu haueleweki na utakuwa umefidishwa vitu ambavyo mentor wako anavifanya na utaendelea kuwa like the way yupo yule yule mentor wako unless you change his mentor. Ukilinganisha mtu ambaye akasoma self learning, self discoveries, atakuwa na ile overview nyingi, na kama alikuwa disciplined vizuri, atakuwa na ule uwezo wa kung'amua vitu kutoka huku na huku, akang'amua vile vitu na akawa navyo, akawa anavibeba. Akija labda kupata mentor, hapo itakuwa at least imemsaidia sana na itakuwa imemsaidia kwa hali ya juu. Na wale watu wote ambao unaona ni successful, maybe YouTube, Instagram, wengi walianza kwanza self learning before ya kuja kwenye mentorship, but it depends on you which way you should follow and which way ambao unaiona wewe ni nzuri. Na pia nataka nikuelekeze ni jinsi gani sasa wewe unataka ufiti kwenye learning curve gani, ufuate ile ya mentorship au uende ile ya self learning discovery, self learning journey. Na kuna vitu vinne tu ambavyo natakiwa uwe navyo makini, yaani hivyo vitu ndio vitakudefine wewe kwamba uende self learning au uende mentorship. Kitu cha kwanza ni time. Kama una muda wa kutosha kusoma forex na unataka usome forex uielewe mwenyewe vizuri, unaona, then usiende kwa mentor. Soma kwanza, nenda kwanza kwa self discovery journey. Soma peke yako, what support is resistance, break of structure, CHoCH, everything, demand and supply. Yani soma kila kitu ambacho unachokitaka au kukijua. Angalia videos tofauti tofauti YouTube, angalia sehemu tofauti tofauti, nenda forums tofauti tofauti, watu wanafundisha. Join, make a discussion, do almost everything. Open your MT4, open your MT5, do on a demo, practice, make errors and join. Alafu Unafanyaje? Unasahihisha hizo mistakes zako. Lakini njia ya factor ya pili ambayo unatakiwa uizingatie au ambayo itakudefine wewe kwamba ufuate njia gani ya mentorship, uende mentorship au uende self learning, ni ile capital availability. Kama una capital kubwa, unaona, it is better you go kwa upande wa mentorship. Lakini kama capital yako ni ndogo, watu kama wale ambao zaidi nilivyoanza mimi kwamba unaanza una kifoni chako, una hela kidogo ya kuweka bando, alafu huna kazi yoyote maalum ya kueleweka ambayo inakuwa inakufund. Kwa hiyo ni at least ukipata bando kidogo unaweka ile pesa, alafu unakuwa unasoma baadhi ya videos, unakuwa unaangalia baadhi ya videos, unaangalia labda what is support and resistance, unasoma videos kama hizo, unaangalia labda what is supply and demand, una master hiyo kitu. Baada ya muda fulani tena ukipata bando una hivyo, yani unakuwa unaenda taratibu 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 taratibu. Factor ya tatu ni long term goals na short term goals. Kama una long term goals ni better ukaenda kwa upande wa self learning, kwa sababu malengo ambayo umejiwekea kuja hadi kuwa successful kumaster soko ni muda mrefu. Kwa hiyo unatakiwa kwanza uanze kusoma peke yako, unakuwa unafanya hivyo kila kitu. Lakini kama of course umejiwekea kwamba tu mimi natakiwa niwe successful by the end of this year, it is better ukafind mtu ambaye yupo successful kwenye upande wa forex na akakufundisha everything, akakuweka wewe uavoid zile deadly mistakes beginners wengi waga wanazifanya. Na factor ya mwisho ni learning style. Kuna watu ambao wanapenda kufundishwa, kuna watu ambao hawapendi kufundishwa. Mimi ni mojawapo ya watu ambao sipendi kufundishwa. Kwa hiyo I did it alone, I did it myself until to this level. Everything that is working in forex, including my systems, my strategy, my plans, trading plan, I mean, my discipline in trading, my psychology, how do I just think about forex market, all those things I discovered by myself. Na nimekuja kushangaa sana because nimekuja nikawa mtu hatari kwenye upande wa forex trading and I just make lots of money right now every single month. I'm capable to make up to 10% of my trading account, something very incredible. Few traders just do it. Na hii nahisi ni kwa sababu the way nilivyokuwa nimezaliwa na the way nilivyojiposition kimaisha yangu. Kwa hiyo hata wewe kama unapenda ile style ya kufundishwa ni better uka find mentor, lakini kama hupendi kufundishwa ni better ukaenda self discover. Lakini zile factors zingine unatakiwa uziweke into perspective. Kama una time ya kutosha, una availability of capital, una ile long term goals na hii hapa style yako ya kusoma. Kama unapenda mwenyewe unasoma mwenyewe, kama hutaki kusoma mwenyewe then you find someone who have made it guys in trading, then anakupitisha kwenye kila kitu ambacho unatakiwa kijue ili kupunguzia ile deadly mistakes na ku reduce ile time ya kuwa successful wewe tangia uingie kwenye forex trading.